Ujumbe huu ni muhimu sana.
And this message is very important.
Kumpa Mungu moyo wako.
To give God your heart.
Mwambie jirani yako, mpe Mungu moyo wako.
Tell your neighbor, Tell your neighbor, give God your heart.
Mwambie kwa sauti, mpe Mungu moyo wako wote.
Give your heart to God.
Na yote unayoyatafuta yatakutafuta.
And everything that you desire,
Na yote unayoyakimbilia yatakukimbilia.
everything you run into will run to you.
Na yote unayoyatafuata yatakufuata.
Everything that you go for will come for you.
Kwa jina, mpe Mungu nini?
In the name of, give your heart to God.
Ndani ya moyo wako usiweke mtu yoyote.
In your heart, do not put anybody.
Usiweke kitu chochote.
Do not put anything.
Usiweke mahali popote.
Do not put it anywhere.
Moyo wako ukae kwa Bwana.
Your heart be with the Lord.
Mambo yako yatakuwa sawa kila wakati.
And your things will be fine everywhere.
Mambo yako yatafanikiwa kila wakati.
Your things will prosper all the time.
Kwa nini? Bible inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
The Bible says, a heart is deceitful above all things.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
A heart is deceitful above all things.
Una ugonjwa wa kufisha.
It has a disease that kills.
Moyo wa binadamu ndio unamfanya mwanadamu ashindwe kufika anakofika, ashindwe kufanikiwa.
A heart of a human being is what makes a person to be defeated, cannot reach, and to be prosperous.
Moyo ndio unaua mafanikio.
A heart kills your prosperity.
Lakini moyo ukimpa Bwana, kila kitu kitafanikiwa katika jina la Yesu.
But when you give it to the Lord, all things will prosper in the name of Jesus.
Hebu sema, moyo wangu ninampa Mungu.
Say, my heart, I give it to the Lord.
Bible inasema hata mme wako, hata mkeo, usimpe moyo wako.
The Bible says, even your husband, even your wife, do not give your heart to, give it to the Lord.
Mpe Mungu moyo wako. Bible inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako
The Bible says, love your God with all your heart.
nusu, robo tatu, wote.
Is it a half? Is it a quarter? All your heart.
Na jirani yako mpende kwa kama nafsi yako.
And your neighbor, love them as thyself.
Mwanadamu mpende kama nafsi yako.
A human being, love them as yourself, but with your Lord, love them with all your heart.
Mungu wako mpende kwa moyo wako wote. Moyo wa mwanadamu ni kiumbe kikubwa sana ambacho unaweza kuweka chochote.
A heart of a person is a big organ that anything can be placed in.
Hata ukitaka ghorofa unaliweka.
You can even put a building, and God says,
Hata Mungu anasema moyoni mwako ndimo nitakamokaa.
in your heart is where I will dwell.
Majengo hayatanitosha, lakini moyoni mwako nitakaa.
A house cannot, but in your heart I will be in.
Na moyo wa mtu ni mdogo sana kuliko viumbe vingine vingi.
And a heart of a person is also very small, more than any other organ.
Unaweza ukakaa hata kwenye kitu chochote.
It can stay on anything.
Moyo ni mkubwa, lakini moyo ni mdogo.
A heart is big, but also it is small.
Unaweza ukauchukua moyo wako ukauweka kwa mtu yoyote.
You might take your heart and give it to anyone.
Ndio maana hapa tulipo,
That is why where we are.
wangapi wanajua
How many of you knows?
soko kuu la Dodoma? Wangapi wanajua soko kubwa? Okay. Sasa hivi tunaweza tukaenda Dodoma sokoni na kurudi hapa, si ndio?
We might go to the market and come back.
Eh? Haya, twende kwa sekunde moja.
Now let us go to the market in a minute.
Wangapi wameshaenda na wamerudi?
How many of you have gone to the market and back?
Unaenda kwa wazo lako na moyo wako unafika.
You go with your thought and your heart will get there.
Moyo ni kiumbe kidogo sana, chaweza kukaa popote, lakini moyo ni kiumbe kikubwa sana.
A heart is of a small organ. It can stay anywhere. But a heart is a big organ.
Watu wanaweza wakakaa ndani na wakafanya vikao, wakaongea ndani ya moyo wako, na wewe ukavunjika moyo kwa sababu umesikia vikao vya moyoni mwako.
People can stay in and do their meetings, and they will speak in your heart, and you will be brokenhearted because you've heard the meetings.
Leo nataka moyo wako ukae kwa Bwana.
Today I want your heart to be with the Lord, and no one will break your heart.
Hakuna kitakachokuvunja moyo, hakuna kitakachoharibu maisha yako.
Nothing will ruin your life.
Ndio maana Yesu anasema, msiweke hazina zenu duniani, wekeni hazina zenu wapi?
That is why Jesus said, do not put your treasure in the world. Put your treasures in heaven.
Kwa maana hazina ya mtu ilipo ndipo moyo utakapokuwepo.
Because where your treasure is, is
Right now is our time to